Sauti tafadhali.
Naona kitu.
Napoenda nauliza wana vitabu, nasoma zangu. Ndoto yangu ni kukutana na Rais Samia Suluhu Hassan kwa macho, kwa sababu mimi sijawahi kumuona. Naweza kumuona kwenye ma TV, kule nje kwenye maposters tu. Mimi natamani nimuone Rais Samia Suluhu Hassan kwa macho zangu, niongee naye, hapo ndo nitapofurahi.
Na wewe unatamani kuwa nani?
Rais wa ijayo.
Sasa huyu ndio rais wajayo. Karibu Georgina Magesa, karibu uweze kutimiza ndoto yako leo ya kukutana na Mheshimiwa Rais. Karibu sana.
Tafadhali makofi mengi sana kwa Georgina Magesa, rais ajaye.
Ana umri wa miaka 8.
Makofi tafadhali. Amethubutu.
Naam, sasa Georgina amepata fursa.
Makofi tafadhali. Imependeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kumrithisha hata aonje utamu wa kiti cha rais. Georgina Magesa, makofi mengi kwake.
Naam, jambo kubwa na la kihistoria kwenye maisha ya binti huyu mwenye umri wa miaka 8 tu, Georgina Magesa, ambalo pengine litaishi kwenye maisha yake yote kichwani mwake, ikiwa ni jambo ambalo fursa hii ni adimu kabisa kabisa ya kupata fursa. Kwanza amefurahi sababu alisema anafurahi, atafurahi sana akimwona kwa macho yake mwenyewe Mheshimiwa Rais, na hatimaye amepata hiyo fursa. Sasa wajiandae
Asante.
wanahabari wabobevu ambao sasa Bwana Tido Mhando utaendelea.
Asante sana Mheshimiwa Rais, kwa ridhaa yako naomba Azam Media tumeamua kuwapatia tuzo wakina mama ambao wao ndio waanzilishi wa kwanza kabisa katika shughuli hii ya sekta ya utangazaji. Wakina mama hao bado wapo na tunadhani kwamba ni kwa sababu ya mchango mzuri waliotoa waliowezesha hivi sasa kuwepo katika tasnia hii wafanyikazi wengi sana wakina mama ni watangazaji wazuri na wameweza kutupatia sifa. Kwa hiyo leo tunataka kuwapatia tuzo na tungependa tuzo hizo wakabidhi wakina mama hao. Wa kwanza kabisa ni Mama Hadija Saidi. Mama Hadija Saidi, yeye ndiyo mwanamke wa kwanza kabisa kuwa mtangazaji Tanzania.
Tafadhali tunaomba wale ambao wameandaliwa kupokea tuzo hii wasogee karibu ili wakati uzingatiwe.
Naam, Bi